Wakati ukiwa unatafakari hayo, nataka tuone kwa kina zaidi. Kama mtumishi wa Mungu Sauli hakuheshimiwa hata na miungu kwa sababu hakuwa tayari kufuata kile ambacho Mungu alitaka akifanye. Sasa nataka tuone kwa undani zaidi. Wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mshirika, wewe kama mtu wa kawaida ambaye bado hujaokoka, nataka nikwambie hivi, heshima ni ya maana kwenye maisha ya mtu, maana ndio utu wa mtu. Heshima inapopotea na utu wa mtu unapotea. Heshima ya mtu inapokuweko na thamani ya mtu inaongezeka, lakini heshima ikipotea na thamani ya mtu inapotea, na utu wa mtu unapotea, na sifa ya mtu inapotea. Kwa hiyo heshima ina umuhimu sana kwenye nafasi ya kila mtu, hata kwenye nafasi tu ya kuitwa baba. Heshima inapokuwako kwenye familia unaitwa baba, ile ndio inayokutambulisha kwenye familia. Maanake heshima isipokuwako juu yako, hata familia haiwezi kukutambua, itakudharau kama watu wengine nje. Lakini ile heshima ya ubaba inapokuwako juu yako, unakuta hata ukikanyaga hapo mahali panakuwa na utiisho, panakuwa na utiisho wa Mungu. Nisikilize mtumishi wa Bwana, nisikilize ewe mpendwa wangu, nisikilize mshirika. Wewe mshirika na wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye uko kwenye foreni. Hata kama leo uko kwenye nafasi ya chini unaitwa mshirika, lakini najua kwamba uko kwenye foreni. Na kwa sababu uko kwenye foreni, usikilize ujumbe, kwa sababu ipo saa tu Bwana atakutana na wewe, ipo saa tu Bwana atasema na wewe. Utakapoanza utumishi, kumbuka heshima yako inategemeana na namna unavyomfuata Yesu. Yesu akiwa pamoja na wewe, huyo ndiye ana sifa ya kuheshimiwa peke yake. Yesu asipokuweko pamoja na wewe, ni ngumu sana kuheshimiwa. Sasa hapa naomba niliweke sawa. Kuna watu ambao wakati nikiwa nazungumza namna hii, mwingine anasema mbona mimi namfuata Yesu lakini mbona nadharaulika, mbona nakataliwa? Sijazungumza habari za jaribu, nimezungumza habari za heshima. Namna gani Mungu ana uwezo wa kukupa heshima kwa maadui zako. Jaribu kama jaribu haliwezi kusimama na wala maadui hawawezi kukudharau. Utaniuliza kwa nini? Kwa sababu maadui kama maadui au hilo jaribu linapokuwa liko juu yako, limeruhusiwa wewe kudharauliwa, wewe kukataliwa, wewe kufanyiwa dhihaka, maana yake kila watakapokufanyia testi yao, mwishoni watasema hakika Mungu ni Ebeneza. Kwa sababu kila watakapokuingiza kwenye mtego wao watakuta umeibuka salama. Hii ninapozungumza namna hii, unamkumbuka shabiki mmoja wa Yesu Kristo, naye anaitwa Danieli. Danieli akiwa ugenini, Danieli akiwa ugenini. Hebu soma pamoja na mimi Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120, wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akawaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Asangalia kitu hapa. Danieli katikati ya maliwali wa kutosha kwenye ufalme, lakini Biblia inasema mfalme kwa sababu ya roho bora iliyoko ndani yake. Angalia kitu hapa. Kwanza, Yesu anakuwa pokuwa pamoja na wewe, unakuwa tofauti na watumishi wengine, unatofautishwa na watumishi wengine. Danieli alitofautishwa na watumishi wengine kwa sababu ya roho bora iliyokuweko ndani yake.
Sasa angalia ile roho bora iliyokuweko ndani yake. Ile roho bora iliyokuweko ndani yake haikutokana hivi hivi. Hii roho bora ilikuweko ndani ya Danieli ilitokana na Danieli kumfuata Mungu kwa kila jambo, na ndio maana ilimtofautisha na wengine. Ubora huu Danieli ulitokana na kutenda sawasawa, kutembea sawasawa na Yesu anavyotaka au na Mungu alivyotaka. Kwa sababu wakati huo Yesu hakudhihirika dhahiri, ila kwa sababu hawa watu tunawahubiri katika utatu, kwa nikimtaja Yesu ni sawa na kusema nimemtaja Mungu tu. Sasa nataka uone hapa Danieli katikati ya hii nafasi, katikati ya maliwali wa kutosha, Danieli anamfuata Yesu. Angalia ilipotolewa hii amri, ukiangalia mistari ya huku mbele inakuja kutolewa amri kwamba sasa wale maliwali wanatengeneza vizuizi, kwamba Danieli kwa kuwa amepata kibali cha kutosha kwa mfalme, haiwezekani, huyu lazima tumuondoe kwenye hii nafasi. Wakasuka njama, na ile njama wakatengeneza katika vitu ambavyo Danieli ni lazima avifanye, hawezi kuishi bila kuvifanya. Kwa njama yao wakatengeneza ni kumzuia Danieli kuomba. Sasa walipotengeneza hivyo vizuizi, hilo likawa ni jaribu la Danieli. Lakini tunaona mtumishi wa Mungu Danieli, kwa sababu alimfuata Yesu na alikuwa pamoja naye. Alipo Danieli ndipo Yesu alipo, na alipo Yesu ndipo alipokuwepo Danieli, au alipo Mungu ndipo alipokuweko Danieli, na alipo Danieli ndipo alipokuweko Mungu. Sasa nataka uone baada ya haya mazingira kutengenezwa, lile jaribu lilitaka Danieli kwanza aondolewe kwenye nafasi yake, lakini pili, ikishindikana kumtoa kwenye nafasi yake, basi auawe. Lakini tunaona katika vizuizi vyovyote, kwa kuwa Mungu alikuweko pamoja na Danieli, Danieli alishinda. Alishindaje? Tunamwona wanamtupa katika tundu la simba wenye njaa kali. Katikati ya tundu la simba wenye njaa kali, tunamuona Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anashuka kwenye lile tundu la simba na anashinda ile vita. Na aliposhinda ile vita, Biblia inasema Mungu wa Danieli ndiye akaabudiwa kwenye ule utawala wa yule mfalme. Nataka uone hapo sasa, wewe ambaye ulikuwa na taswira hii kwamba mbona mimi ninadharaulika, ninakataliwa. Danieli alikataliwa na maliwali wenzie, Danieli alikataliwa na wafanyakazi wenzie, lakini hakuacha kumfuata Bwana. Na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, katikati mwisho wa vita Mungu alitangaza ushindi. Kwa Mungu anapokuwako pamoja na wewe, hata kama maadui wakiinuka, vita ni sawa itainuka, vikwazo ni sawa vitatokea, vizuizi ni kweli vitatokea, ila lazima ajulikane mshindi ni nani. Na mshindi pekee Yesu anapokuwako pamoja na wewe, mshindi ni yeye, kwa sababu anasema sitawapa sanamu sifa zangu. Kwa hiyo kanuni ya Mungu anapokuweko pamoja na wewe, kanuni ya Yesu anapokuweko pamoja na wewe ni kutokuwapa sanamu sifa zake. Kwa yumkini wakati unatafakari hayo, nataka urudi sasa kwamba kumbe kama unaona katikati ya vita maadui bendera yao inasimama, katikati ya kukataliwa bendera ya maadui zako inasimama, katikati ya vizuizi bendera ya maadui zako inasimama. Tafakari kwa makini, angalia hatua zako. Je, unatembea unamfuata Yesu? Ni kweli Yesu alipo ndipo na wewe upo? Tafakari hayo. Lakini pointi ya pili, hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza nimesema mtumikie Mungu. Lakini jambo la pili, mtumikie Mungu kwa unyenyekevu kwa wakuu wako hata kama hawatambui thamani yako. Mtumikie Mungu kwa unyenyekevu kwa wakuu wako hata kama hawatambui thamani yako. Mpendwa wangu, mtazamaji wangu, mtumishi wa Mungu, mshirika wangu, popote unaponisikia, na wewe ambaye unakwenda kanisani Lakini hujafanya shauri la kumtumikia Mungu. Nataka nikwambie hivi, mtumikie Mungu kwa unyenyekevu hapo ulipo kazini. Lakini pia haiwezekani kumtumikia Mungu kwa wewe ambaye hujaokoka. Haiwezekani kuwa mnyenyekevu bila Yesu aliye chanzo cha unyenyekevu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa mnyenyekevu hata mti wa mauti. Kwa kiwango cha unyenyekevu, asili yetu ya unyenyekevu, mfano wetu ni Yesu Kristo. Yeye ndio asili ya unyenyekevu. Kwa hiyo yumkini unatamani kuona kabisa Mungu akiheshimiwa kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hivi, fanya shauri la kumtumikia Mungu kwenye nafasi ulionayo. Kwa sababu katika nafasi ulionayo haujapewa kwa ajili ya matakwa yako, haujapewa kufadhaisha wengine, haujapewa kuharibu hatima za wengine, haujapewa kuvuruga maisha ya watu wengine, haujapewa kuua ndoto za wengine, haujapewa kuua hatima ya wengine. Katika nafasi ulio nayo unapaswa kumtumikia Mungu. Nazungumza na wewe mwanajeshi, nazungumza na wewe mbunge, nazungumza na wewe rais wa nchi, nazungumza na wewe mchungaji, nazungumza na wewe popote katika nafasi ulio nayo, nazungumza na wewe mwalimu, nazungumza na wewe daktari, nazungumza na wewe katika nafasi yako ulio nayo, katika nafasi yako ya udaktari, mtumikie Mungu kwa unyenyekevu. Kwa sababu katika nafasi hiyo ya udaktari, kumbuka wako wengi waliosoma, lakini Mungu aliruhusu wewe. Lengo la kuruhusu wewe sio kuwaona watu wakifa eti kwa sababu hawana uwezo wa kukupa kitu unachotaka wakupe, hawana uwezo wa kukutendea kile unachotaka wakutendee. Nisikilize mtumishi wa Bwana, nisikilize mtu wa Mungu, katika nafasi ulio nayo mtumikie Bwana kwa unyenyekevu. Ni Mungu amekupa hiyo nafasi, ni heshima ya Mungu imewekwa kwako ili kupitia hiyo nafasi umtumikie Mungu. Na ukishamtumikia Mungu, Yesu awe pamoja na wewe, na akisha kuwa pamoja na wewe akuheshimu, na akisha kukuheshimu, vita zote zinazoinuka kinyume chako zisiwe na uwezo wa kuyadhuru maisha yako. Mtumikie Mungu mahali ulipo. Mwalimu, mtumikie Mungu mahali ulipo. Mtumikie Mungu mahali ulipo. Hiyo nafasi umepewa na Mungu. Nazungumza na wewe ni mshirika lakini ni mwalimu. Nazungumza na wewe ni mshirika lakini ni daktari. Nazungumza na wewe ni mshirika lakini ni mkurugenzi. Katika nafasi yoyote ulio nayo, unapaswa kumtumikia Mungu ili Mungu akuheshimu. Bila kumtumikia Mungu katika nafasi ulio nayo, nafasi hiyo hiyo ulio nayo ina uwezo wa kupoteza uhai wako, ina uwezo wa kuachilia laana kwenye maisha yako. Kwa sababu Biblia inasema amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa matakwa yake. Nataka nikwambie, yumkini umefanya hiyo kazi kwa matakwa yako, umefanya vile unavyotamani, lakini nataka nikwambie hivi, katika nafasi hiyo hiyo ambayo Mungu amekupa, unahitaji kurejesha heshima ya Mungu, nayo ni kufanya kwa unyenyekevu. Wathamini watu wote, wathamini watu wote, waheshimu watu wote. Hao ndio daraja, hao ndio uwigo wako wa wewe kuwa salama. Kwa sababu usipomheshimu Mungu, nafasi hiyo hiyo ikikutenga na Mungu, nafasi hiyo hiyo ikikufanya ukakataliwa na Mungu, utakuwa umepoteza kila kitu kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu akikukataa hauna heshima tena. Mungu akikukataa hauna majibu ya maisha yako. Nataka nizungumze, yumkini kupitia nafasi yako ulifanya unavyotaka na haukujua ya kwamba hiyo ni nafasi ya utumishi Mungu amekupa, japo haitambuliki katika nafasi ya kichungaji, lakini haukujua kwamba kwenye nafasi hiyo ya udaktari, kwenye nafasi hiyo ya ualimu, kwenye nafasi hiyo ya ukurugenzi, Mungu amekuweka hapa umtumikie Bwana, uwe majibu ya watu ambao hawana uwezo wa kufanya, hawana uwezo wa kutimiza ndoto zao, na ulifanya ulivyotaka na ghafla maisha yako yalibadilika. Angalia laana hiyo ilivyovuruga watoto wako. Wewe fuatilia tu, ulipoingia Kuharibu ndoto za wengine kupitia nafasi yako. Angalia maisha yako yalivyovurugika, angalia ndoto za watoto wako zilivyovurugika, angalia tabia za watoto wako zilivyovurugika, angalia amani ya maisha yako ilivyovurugika, angalia afya yako ilivyovurugika. Nini kilichoharibu? Kwa sababu kinachobeba heshima ya nafasi yako umekiondoa, naye ni Mungu. Kwa Mungu anapokuweko katikati yetu ni mtunza heshima na ndiye jawabu la mambo yote. Yeye asipokuweko katikati yetu, hakuna kitu naweza kujitengenezea mtumishi, hakuna kitu naweza kutenda, hakuna kitu naweza kufanya. Kwa hiyo unamhitaji kutumikia Mungu kwenye nafasi ulio nayo, na sio matakwa yako, na sio ujuzi wako, na sio matakwa ya watu. Ninapozungumza na hii, kuna watu kabisa ya kuwa makusudio yako, lakini kwenye hiyo nafasi umekuwa ukitumikia matakwa ya watu, na unapofanya matakwa ya watu yanakutenga na Mungu, na yanapokutenga na Mungu yanakuandaa kwenda jehanamu. Hujawekwa kwenye hiyo nafasi ili mwisho wako uwe jehanamu. Hiyo nafasi haipo kwa ajili ya kukupeleka jehanamu. Hiyo nafasi ipo kwa ajili ya kuleta heshima ya Mungu na kumtambulisha Mungu kwa watu wengine, namna anavyojali, namna anavyothamini, namna anavyopenda. Hebu tathmini, angalia ni kwa kiwango gani umemheshimu, unanyenyekea kwenye hiyo nafasi aliyokupa Mungu. Ni kwa kiwango gani umenyenyekea? Je, umejiona kwamba wewe ni wewe? Mtumishi wa Mungu, tafakari katika hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Ni kweli unafanya kwa unyenyekevu? Ni kweli hawa watambui thamani yako, lakini anayetambua thamani yako ni Mungu. Ila katika hilo jaribu ambalo watu hawatambui thamani yako, wewe umefanyaje? Wewe umeonyesha utambulisho gani? Umeonyesha utambulisho gani? Kwa sababu mwisho tunaona kwa Danieli, mwisho wa wale maliwali wakakiri ya kwamba Mungu wa Danieli ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa nini walikiri? Kwa sababu Danieli hakufanya kama vile wao walivyotaka, hakushindana nao. Na ndio maana ukizungumza, ukienda kusoma hii sura ya 6, Biblia inasema hawakumpata katika mambo mengine yoyote. Yaani walipomchukia yeye hakuonyesha chuki, walipomdharau yeye hakuonyesha dharau, walipomfanyia vituko yeye hakufanya vituko, walipofanya kila namna ya vitimbwi yeye hakufanya chochote zaidi ya kuwatambulisha namna Mungu alivyo na tabia zake na sifa zake. Alinyenyekea mbele ya watu, na ndio maana wakasema huyu kwa kumpata ni kwenye kanuni, kwenye sheria za Mungu wake. Maana yake nini? Kwenye kanuni za kwenye ulimwengu wa wakati wao hawakuweza kumpata. Sasa mimi nikuulize wewe, adui amekupata katika sheria zipi? Tunaona hawa maadui wa Danieli hawakuweza kumpata kwenye ulimwengu wao mpaka walipoingia kwenye ulimwengu wa Danieli. Wewe maadui wamekupata kwenye ulimwengu upi? Je, umeshindana nao? Je, umepigana nao? Nataka nikwambie hivi, heshima ya Mungu haitambulishwi kwa sura hiyo. Heshima ya Mungu haijulikani kwa sura hiyo. Nyenyekea ili Mungu akutambulishe na kukupa heshima yako.